Hakuna kheri kama madaktari wamesoma udaktari hawana dini, hawana kheri. Na kweli tizameni watu wanavyohangaika. Huyu akupa dawa hizi, kesho akwambia hizi hazifai, akupa nyingine. Wanafanya biashara tu. Hawana kheri madaktari wasiokuwa na dini, hawana kheri viongozi wasiokuwa na dini, hawana kheri mainjinia wasiokuwa na dini, hawana kheri wafanyabiashara wasiokuwa na dini. Ndio maana mnaona maisha yamekuwa ya tabu sana, tabu sana. Ukikosea tu umeumia, sababu watu hawana dini, na wasiokuwa na dini hawana kheri. Watu hawataki kusoma dini. Tujue Uislamu wetu, tuijue kheri hii ili tuifuate, kwa sababu izza yetu, heshima yetu Waislamu ipo katika dini. Mtahangaika sana. Yaani kuna watu wanaona mafanikio yao watapata kwa kushusha tanga na kupandisha tanga. Wewe shusha matanga 100, pandisha 100. Madamu wewe ni Muislamu, izza yako ipo katika dini. Izza yako haipo katika kupandisha tanga na kushusha tanga. Izza yako haipo katika demokrasia. Izza yako haipo katika almania. Izza yako haipo katika hadhara ya kimagharibi na utamaduni wa kimagharibi. Huko hakuna izza. Izza ni katika Uislamu.